Sasa kuna hizi option nne ambazo wadau wengi sana huwa wanaziskip. Wengi wanakwenda over 1.5, over 2.5, double chance wa nyumbani hivi na hivi, lakini kuna vitu ambavyo huwa wanaviskip na vinatoa kweli kweli. Kitu nambari 4 basi ni shots toward the goal kwa mchezaji husika. Kwa mfano ukikuta kwa mfano mchezaji kama eneo la midfielder pale, unakuta wale pale huwa wanajaribu sana golini kwenye mipira iliyokufa, lakini kupata odd tu ya kwamba apige shoot on target ngapi golini, unakuta inaanzia 3 mpaka 4. Umeona eh? Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwa wewe kuweza kupiga mpunga kwa sababu kwa mfano Moises Caicedo kupiga tu shoot toward the goal mbili lazima itaanzia 3 kwenda mbele, odd ya 3 kwenda mbele. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa wewe kuweza kupiga mpunga, ndugu yangu. Lakini pia ukiachana hiyo shoot toward the goal, kuna a player to be fouled au to play a foul. Yani mchezaji acheze foul au achezewe madhambi. Na hii inatoa sana kwa wale wa mawinga. Yani kwa mfano kama Yeremy Doku, Jack Grealish, hawa wanachezewa sana fouls. Yani akiwa uwanjani ana guarantee kubwa sana kuchezewa fouls. Akina Vinicius Junior, akina Kylian Mbappe pia. Kwa hiyo ukitazama hao wachezaji, of course huwa wanachezewa sana fouls, lakini pia hao maattacker wa mbele kucheza foul huwa wanaanzia odi 2 pia. Kwa mfano kama Kylian Mbappe acheze foul, ni jambo ambalo linatokea kabisa. Kuna muda timu inafanya pressing mbele, Mbappe anajaribu kuforce kuchukua mpira, anacheza faulo. Ile faulo moja tu anayoicheza basi haijai kupungua chini ya odi 3 kwenye option pale. Kwa hiyo hizo ni option za kwenda nazo ambazo wewe unaweza usizitilie maanani, lakini kama unatazama games, yani kama unaangalia mechi, lazima ukose cha kuweka hapo. Kuna wachezaji kama kina Dominic Szoboszlai kujaribu golini zimekuwa sio shida zao. Haya, hiyo ni option namba 2. Lakini option namba 3 ni shoot on target kwa mchezaji husika. Yani ni shoot direct shoot on target, yani agonge apige shoot ambalo aidha itaingia golini au itamlenda mlinda mlango. Na hili nakupatia ushauri zaidi kwa wale mabeki wa kati. Unajua mabeki wa kati wengi wanapiga sana on target, lakini yale makampuni huwa hayana muda wa kusema ataanza kuchimba sijui nani amecheza nini wiki ngapi. Yani wao wanachoangalia ni nafasi ya mchezaji. Kwa mfano unajua huyu midfielder huyu attacker atapiga on target, lakini huyu sio attacker, huyu hawezi kupiga on target. Sasa wewe cha kufanya kwenye ukiona kwa mfano kama Arsenal wanacheza na timu ambayo ni weak, ina defense zaidi, au hata Man City au Chelsea au Manchester United wanacheza na timu ambazo zina defense zaidi, wale mabeki wa kati wanakuwa lazima tuna odi kubwa kwenye kupiga on target. Wewe deal nao wale. Kwa mfano kama Harry Maguire kupiga on target unakuta ana odds 2 ya 5, 3 huko mpaka 4 muda mwingine. Sasa wewe ukiona Manchester United anacheza na timu ambayo unajua kabisa Maguire atafika sana kwenye box kwa sababu ya set pieces, either corner au masuala ya fouls hizi, au pia unaweza kuangalia atmosphere ya game. Kwa labda game United kapigwa moja mapema tu dakika labda ya 10, unajua hapa yes, hapa lazima watashambulia kwa kasi. So hawa mabeki wewe unakwenda kuwapatia wapige on target moja tu, hajaipungua 3 mpaka 4. Kwa hiyo hiyo ni kibabe kweli kweli. Na option sasa ya mwisho mara baada ya hii, basi hii hapa ni double chance kwa timu yeyote, shoot on target kipindi cha kwanza au kipindi cha pili. Ni option ambayo ni nzuri sana. Kwa mfano kama siku ya jana Real Sociedad ikacheza na Girona, of course Real Sociedad alifungwa chuma 2-1 akiwa nyumbani. Lakini kwenye ile game mimi nilikuwa nimebetia vijana wa Real Sociedad wapige shoot on target double chance kwao kipindi cha kwanza, kwamba wakipiga shoot on target Girona.